Bwana Yesu apewe sifa. Ninakusalimu katika jina la Yesu. Kwa majina yangu ninaitwa Mwalimu Davidney Kaale, ni mwalimu wa neno la Mungu, na mimi ndio nitakaye kuongoza katika kipindi hichi cha siku nyingine tena ya leo. Na bila kupoteza muda, ninataka tumshukuru Mungu kwa ajili ya siku ya leo, na baada ya hapo nitakupa agenda kadhaa za kuombea ambazo tutatembea nazo kwenye maombi kwa siku hii ya leo. Na tumshukuru Mungu. Baba wa mbinguni mtakatifu, mtakatifu, ketie katika kiti chako cha enzi, ninakushukuru Baba kwa kuwa wewe ni mwema, kwa maana fadhili zako ni za milele. Tunakushukuru kwa kutupa tena nafasi ya siku ya leo. Jina lako Baba litukuzwe na liinuliwe. Asante kwa upendo na baraka zako. Asante kwa uaminifu wako na ukuu wako. Asante kwa kutupa fursa tena ya kuiona siku hii ya leo. Jina lako Bwana na litukuzwe na liinuliwe. Wewe ni Bwana wa mabwana na ni Mungu wa miungu, hakuna kama wewe. Asante kwa sababu ya msikilizaji anayetusikiza mahali mahali kwa njia ya YouTube channel pamoja na online radio. Mungu wetu na Baba yetu, katika jina la Yesu tunakutukuza na kukuinua milele yote kwa kuwa wewe ni Bwana. Asante kwa wema wako, asante kwa fadhili zako, asante kwa uaminifu wako, asante kwa ukuu wako na asante kwa nguvu zako. Katika jina la Yesu na katika damu ya Yesu Kristo. Mungu wetu na Baba yetu, katika jina la Yesu tunajinyenyekeza kwako sasa tunapoenda kuanza kipindi chetu. Tunaanza katika jina lake Mungu Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu, karibu utawale kwenye kipindi hichi, tawala kwenye kila ratiba tutakayokuwa nayo kwa kipindi hichi, kuanzia mwanzo wa kipindi mpaka mwisho wa kipindi, kwa utukufu wa jina lako. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Na leo kuna agenda kadhaa ambazo natamani tuziombee. Kuna agenda kadhaa ambazo natamani tuziombee, na ni imani yangu kwa Mungu kwamba tutaungana kwa pamoja tukishirikiana mimi na wewe unayenisikiliza mahali mahali pamoja na Roho Mtakatifu aliyo katikati yetu, ili aweze kutusaidia kupush hizo agenda ili kuona kusudi la Mungu likitimia kwenye maisha yetu. Bwana Yesu apewe sifa. Agenda ya kwanza ambayo natamani tuiombee, natamani tukaombee vijana wa Kitanzania. Tukaombee vijana wa Kitanzania, Mungu akawape dira na mwelekeo mzuri wa kimaisha. Ninapozungumzia kuombea vijana wa Tanzania, sasa hivi kumekuwa na wimbi kubwa sana la vijana kutokufanya kazi, na hili ni janga la kitaifa. Ninapozungumzia janga la kitaifa, sijui kama wewe unaona, kwa sababu taifa la kesho ni vijana wa leo. Kama vijana wa leo hawatafanya kazi, ina maana kwamba kesho taifa litaelekea kwenye umaskini zaidi. Kama vijana wa leo hawatakuwa wabunifu, kesho taifa litaingia kwenye umaskini zaidi. Kwa hiyo natamani tumuombe Mungu, kwa sababu ninaona kuna nguvu fulani imekaa katika ulimwengu wa roho ambayo inashika vijana. Na Biblia inasema kwenye kwamba nimewaandikia nyinyi vijana kwa kuwa mnayo nguvu nyingi. Kwa hiyo vijana ni watu wenye nguvu za kufanya mambo makubwa, lakini kwa sababu ya shetani ameshika fahamu zao, wanashindwa kufanya mambo makubwa. Na ndio maana unaona vijana wengi wameingia kwenye wimbi la kubeti, vijana wengi wameingia kwenye wimbi la ulevi, madawa ya kulevya na mambo mengine mabaya ambayo hayafai hata kusema. Kwa hiyo natamani asubuhi ya leo tuombe kwa ajili ya vijana wa Kitanzania. Kama na wewe ni kijana unayenisikiliza mahali mahali, natamani na wewe uende mbele za Mungu, mwambie Mungu akupe dira nzuri ya maisha, akusaidie, akufungulie milango, neema ya Mungu iwe juu yako. Mimi kuna shuhuda nyingi ambazo nazipata kutoka kwa vijana. Kuna vijana wengine wametafuta maisha ya haraka, wameingia kwenye mambo ambayo sio sahihi, wamejiingiza kwenye madhabahu ambazo sio sahihi. Wengine wanafika mahali sasa hawawezi kurudi, wanatamani sasa kutoka, na wengine wanashindwa, na wengine wanatuambia kwamba tunafanyaje fanyaje tuweze kutoka. Kwa hiyo natamani tuombe kwa ajili ya vijana. Ninasikia huo mzigo ndani yangu asubuhi ya leo. Kwa hiyo ni agenda ambayo Roho Mtakatifu alikuwa ananihimiza zaidi kuendelea kuiombea, kuombea vijana. Agenda ya pili ambayo tutaiombea ni agenda ya uchumi, na tutasimama na ile kitabu cha Isaya 60:11. Agenda ya tatu ambayo tutaiombea ni agenda ya kuliombea kanisa, na agenda ya nne ni kuombea ndoa, na agenda ya tano ni kuomba kwa ajili ya afya pamoja na kuombea wagonjwa. Na hiyo tutasimama nayo kwenye kitabu kile cha Waraka wa tatu wa Yohana mlango wa kwanza mstari wa 2. Biblia inasema, mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yako yote na kuwa na afya kama vile roho yako ifanikiwavyo. Na agenda hizi tano tutakwenda nazo kwa haraka haraka kidogo, lakini natamani kuona tunaweza kupushi agenda zote alafu tuendelee na ratiba ya kipindi cha leo cha neno. Basi na tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninakuja mbele zako, najinyenyekeza chini ya mkono wako ulio hodari na wenye nguvu, nikiomba unirehemu, nikiomba unisamee, nikiomba unitakase kwa damu ya Yesu na kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Baba wa mbinguni, ninajinyenyekeza kwako nikitubu na kuachilia damu ya Yesu, nikitubu na kuachilia damu ya mwana kondoo. Katikati ya ghadhabu yako Bwana kumbuka toba, katikati ya ghadhabu yako Bwana kumbuka rehema, na katikati ya ghadhabu yako Bwana kumbuka masamaha. Rehema na msamaha na wewe Mungu ketie katika kiti chako cha enzi. Ninajinyenyekeza kwako nikiomba toba kwa ajili yangu na kwa ajili ya vijana wa Tanzania, nikiomba Mungu kwa rehemu vijana na kuwasamehe kabisa na kuwatakasa kwa damu ya Yesu Kristo. E Mungu, katika jina la Yesu Kristo, ninakuja madhabahuni pako, ninaomba toba, ninatubu na kuachilia damu ya Yesu Kristo juu ya vijana wote. Ninaomba toba kwa ajili yangu na kwa ajili yao pia. Ninaomba Bwana ukawarehemu vijana wa Kitanzania mahali mahali walipo na wale walioko nje ya nchi ya Tanzania ambao ni vijana wanatusikiliza mahali popote pale. Baba, ninawaombea. Ninakuja madhabahuni pako nikiwaleta katika jina la Yesu, nikiomba Baba Mtakatifu, Baba wa mbinguni, nikijiachilia kwako Baba yangu mpenzi, nikikuomba uwaguse hao vijana na kubadilisha maisha yao katika jina la Yesu na katika damu ya Yesu Kristo. Ninaomba e Bwana uwaepushe na zile nguvu mbaya za shetani ambazo zinawatumia kuleta uharibifu kwenye maisha yao na kwenye jamii wanayotokea katika jina la Yesu Kristo. Tunaenda kukemea roho zilizowavaa vijana, maroho ya uvivu kwa jina la Yesu na katika damu ya Yesu Kristo. Tunavunja kila roho za uvivu zilizoshika vijana ambao hawataki kufanya kazi kwa jina la Yesu Kristo. Karaba santo babadia nderebo korobo santa babadia nderebo sia rapa kokorobo sanda rabakiba rabakorobo sia rikiki santa babadia nderebo sia. Mungu wetu na Baba yetu, katika jina la Yesu tunaamini kabisa roho ya uvivu inaleta umaskini, nami ninaikemea hiyo roho kwa mamlaka ya jina la Yesu. Achilia vijana wa Kitanzania kwa jina la Yesu na katika damu ya Yesu Kristo. Tunapeleka damu ya Yesu Kristo juu ya vijana wa Kitanzania na wale ambao sio wa Tanzania wanaotusikiliza mahali mahali popote pale ulimwenguni katika jina la Yesu na katika damu ya Yesu. Nguvu zako zikapite ndani ya vijana. Tunakemea roho zote za uvivu kwa jina la Yesu na katika damu ya Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo na katika damu ya Yesu. Nguvu zako e Bwana zikapate kupita, nguvu za Roho Mtakatifu wako zikapate kuingilia kati, ziwahudumia hao vijana katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu, katika jina la Yesu. Uweza wako e Bwana katika jina la Yesu Kristo upite ndani ya hao vijana katika jina la Yesu. Tunavunja na kuangusha kila nguvu zilizoinuliwa katika ulimwengu wa roho kukamata vijana. Tunajua kabisa shetani una mkakati wako niliouona kwenye ulimwengu wa roho wa kutaka kuangamiza vijana, wa kutaka kuua vijana. Kwa jina la Yesu Kristo tunapeleka damu ya Yesu Kristo, tunaangusha kabisa hizo nguvu za giza, hizo nguvu za kuzimu, huo mkakati wa kuzimu, hiyo kalenda ya kuzimu iliyoinuka juu ya vijana wa Kitanzania, vijana wa Kenya, vijana wa East Africa, vijana wa Afrika, vijana wa mabara mbalimbali duniani katika jina la Yesu, Amerika Kaskazini na Kusini, bara Asia katika jina la Yesu Kristo, na bara la Ulaya, Karabasanda na bara Austria katika jina la Yesu na katika damu ya Yesu Kristo. Mungu wetu na Baba yetu, ninaziita nguvu zako zipate kupita juu ya vijana wote, e Mungu, katika damu ya Yesu na katika jina la Yesu. Hivyo vifungo vya madawa ya kulevya, hivyo vifungo vilivyofunga vya umaskini, ninavivunja kwa jina la Yesu Kristo. Vifungo vya uzinzi na uasherati, vifungo vya ushoga na ulawiti, na vuruga hiyo nguvu kwa mamlaka ya jina la Yesu. Naingia katika ulimwengu wa roho nikikamata hayo maroho kwa damu ya Yesu na katika jina la Yesu Kristo. Hizo roho za ushoga nazikamata, nazivunja kwa mamlaka ya jina la Yesu. Naita nguvu ya Mungu inayotoka kutoka mbinguni ipige hiyo roho ya ushoga na kuiangusha. Haitakuwa juu ya vijana wa Kitanzania, haitakuwa juu ya vijana wa Kitanzania. Hiyo roho ya usagaji haitakuwa juu ya mabinti wa Kitanzania katika jina la Yesu Kristo. Haitakuwa juu ya taifa la Kenya wala la Uganda wala la Rwanda wala la Burundi wala la Kongo. Karabo Santa, haitakuwa juu ya bara la Afrika katika jina la Yesu na katika damu ya Yesu Kristo. Rika santo babadiande rebokorobosia rakasato koshanto mahando robosia makatadazoko babayanda rabakorobosia rakasento bahando babadia moro koparasera bahanto babayanda rakroza babadiande rebosia rikrasato koyanda rabosaika moko payasaka bayandoro bosaika yesa babababa kanda rabosia rakasata kashata bazoko babayanda rabosia rezobroko zanda babakanda rabokorobokosira rikasata kashanto babadiande rebosia. Katika jina la Yesu na katika damu ya Yesu, kila roho za ushoga zilizoshikilia vijana, maroho ya usagaji na yavunja na kuyasambaratisha kwa jina la Yesu Kristo. Achilia vijana wa Kitanzania, achilia vijana wa Kitanzania, maroho ya ushoga yaliyokamata vijana kwa damu ya Yesu kwenye mikoa yote ya nchi ya Tanzania. Napeleka damu ya Yesu ikanene mema kwenye malango ya mikoa yote ya nchi ya Tanzania, naingia mpaka kwenye nchi ya jirani ya Kenya. Napeleka damu ya Yesu Kristo. Tunakataa maroho ya ushoga kule Rwanda, tunakataa kule Burundi, tunakataa mpaka kule Kongo, tunakataa Zambia, tunakataa Malawi, tunakataa Lesotho, tunakataa mpaka South Africa. Rapo satabayanda rikra santo babadiende rebosia raka santo bahanda rabakibobo bobosha rabahanda mpaka kule Zimbabwe resata kashanto babadiende rebosia rapikiria sanda mpaka kule Namibia rakrosenta babakanda rabokorobosia rekre santo babakanda rabosia. Tunapeleka damu ya Yesu kwenye bara zima la Afrika. Tunakataa roho ya ushoga na usagaji na ulawiti ya uzinzi na uasherati yaliyokithiri ndani ya jamii za Kiafrika, na zikemea hizo roho zilizoshikilia vijana, na vunja na kusambaratisha kwa jina la Yesu, naangusha kwa mamlaka ya jina la Yesu. Hizo roho zivunjike, hizo roho zisambaratike, hizo roho zivunjike, ziachilie vijana wa Kitanzania. Hayo mapepo ambaye yamevaa sura za kike na za kiume yanayoendesha vijana wa Kitanzania, kwa jina la Yesu na katika damu ya Yesu, na vuruga hiyo nguvu kwa mamlaka ya jina la Yesu na kuisambaratisha kuanzia sasa. Ninaomba e Bwana, pita juu ya vijana wa Kitanzania, pita kwa juu ya vijana wa Kiafrika kwa jina la Yesu na katika damu ya Yesu Kristo. Pita kwenye jamii zetu za Kiafrika, tunakataa kwa jina la Yesu Kristo. Karabasanda rabakorobosia rekrasanto babadiende rebosia masakapohanda rabokorobosia moska parakasanta babadia rapa korobosikiria shanda rabosia rikasanda rabakorobokosira, katika jina la Yesu na katika damu ya Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Bwana wa mabwana, nguvu zako zipate kupita sasa katika jina la Yesu. Tunavunja na kusambaratisha nguvu za giza, nguvu za kichawi zilizoshika maisha ya vijana wa Kitanzania katika jina la Yesu. Maana neno lako linasema kwamba umeniweka juu ya mataifa na juu ya falme ili kuvunja, kubomoa, kuangamiza na kuharibu. Nami ninavunja, ninabomoa, naangamiza na kuharibu kila nguvu ya kichawi, kila nguvu ya kishetani, manguvu kutoka kuzimu yaliyoshika maisha ya vijana. Navunja na kuamrisha, achia vijana wa Kitanzania kwa damu ya Yesu na katika jina la Yesu. Rapa santo babadiende rebosaika moska payakoza baba kanda rabosia rika sanda rabakorobokosira, katika jina la Yesu Kristo, katika damu ya Yesu, achia vijana wa Kitanzania kwa damu ya Yesu na katika jina la Yesu. Nguvu zako e Bwana, uweza wako e Bwana, mamlaka yako e Bwana, vikapate kupita juu ya maisha ya vijana wa Kitanzania katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu, katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu, katika jina la Yesu. Nguvu zako e Bwana, pita e Mungu katika jina la Yesu. Fungua milango sasa e Bwana, achilia roho ya ubunifu ndani ya vijana e Mungu katika jina la Yesu. Hiyo roho ya ubunifu ikapate kuondoa changamoto ya umaskini na changamoto ya ajira ndani ya vijana. Rapa korobo sanda rabasia, weka nguvu za kujishughulisha katika jina la Yesu Kristo. Wape nguvu za kufanya kazi. Rika sanda rabakorobosia, ondoa roho ya uvivu ndani ya vijana, wape nguvu ya kufanya kazi e Bwana katika jina la Yesu. Na wale waliofungwa na nguvu za giza, wale walioshikwa na magereza ya madawa ya kulevya, tunawafungua kutoka kwenye hivyo vifungo vya madawa ya kulevya, tunawafungua kutoka kwenye vifungo vya bangi karabasanda rabakorobosia, vya ufutaji wa sigara na unywaji wa pombe. Reke santa babakanda rabosia rika kakaka santo babadia mosakayandarabosaika, katika jina la Yesu na katika damu ya Yesu Kristo. Nguvu zako e Bwana katika jina la Yesu zikapate kupita ndani ya vijana. Mungu, ninaomba katika jina la Yesu, watembelee vijana wa Kitanzania, watembelee vijana wa Kiafrika, watembelee vijana wa kule Asia, watembelee vijana wa kule e Bwana kule Europe, watembelee Vijana wa kule South America, Amerika Kaskazini na Kusini, katika jina la Yesu na katika damu ya Yesu Kristo. Pita e Bwana juu ya vijana wote kwa damu ya Yesu na katika jina la Yesu. Nguvu zako zikapate kuwagusa katika jina la Yesu Kristo, na kila roho kandamizi zilizokaa kwenye anga la Afrika, zilizokaa kwenye anga la Tanzania, zinazokandamiza vijana wa Kitanzania na vijana wa Kiafrika, na vunja hizo roho kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu Kristo. Ninaingia mpaka kule kwenye bara la Ulaya, ninavunja na kusambaratisha maroho yaliyokamata vijana wasifanikiwe, wasiendelee, katika jina la Yesu na katika damu ya Yesu Kristo. Reke santo babadiendelebosia makakakashoro bahando marikapenda sorokozaza bihanda rabroza babadiendelebokorobosia reke satakayandelebosaika, katika jina la Yesu. Mpaka kule Amerika Kaskazini na Kusini tunapeleka damu ya Yesu na damu ya mwana kondoo ikavunje roho zilizoshikilia vijana kwenye hizo nchi kwa jina la Yesu. Vile vifungo vilivyokamata vijana kwenye hiyo nchi, ninavunja vifungo vya kishetani vinavyoshikilia vijana na kuwatumikisha katika damu ya Yesu na katika jina la Yesu. Karabasanda rabosaika rika satebo bobohoza mahanda, katika jina la Yesu na katika damu ya Yesu Kristo. Na Mungu wetu na Baba yetu, katika jina la Yesu ninaomba ukaachilie roho ya kukucha na kukupenda, moyo wa ibada, eka moyo wa ibada ndani ya vijana katika jina la Yesu na katika damu ya Yesu Kristo. Tunaomba roho ya ibada ndani ya vijana, hiyo roho ya ibada ambayo shetani ameiondoa ndani ya vijana, hiyo roho ya kufanya kazi kwa bidii iliyoondolewa tunairejesha ndani yao sasa katika jina la Yesu. Tunarejesha moyo wa ibada ndani ya vijana wa Kitanzania, ndani ya vijana wa Kiafrika, ndani ya vijana e Bwana wote mahali mahali duniani wanapotusikiliza na kutufuatilia, tunarejesha e Bwana katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu. Raka santo, moyo wa ibada ukaingie ndani yao katika jina la Yesu. Ninaachilia moyo wa ibada ndani ya vijana katika jina la Yesu Kristo wa Kitanzania na wale wengine wanaotusikiliza mahali mahali katika jina la Yesu Kristo, katika damu ya Yesu. Moyo wa ibada ukaingia ndani yao, moyo wa kufanya kazi kwa bidii katika jina la Yesu. Tunaachilia moyo wa kufanya kazi kwa bidii kwa damu ya Yesu na katika jina la Yesu. Mungu wetu, na hata wale waliofika kwenye eneo la kuoa na kuolewa, vijana wote wanaotufuatilia na kutusikiliza mahali mahali, Baba ninaomba ukaingilie kati na kuwasaidia. Wape machaguo sahihi katika maisha yao, wape wale walio mapenzi yako, wape wale ambao ni wa kusudi lako, wale ambao si wa kwako. Mungu, vunja kabisa, bomoa, sambaratisha kabisa huo mipango na hayo mahusiano ambayo ni feki walionayo, tunayasambaratisha kwa jina la Yesu. Hayatasimama wala yatakuwa, kwa utukufu wa jina lako, katika jina la Yesu na katika damu ya Yesu. Nataka tuendelee kuomba kwa ajili ya agenda ya pili, kuombea uchumi wa kwako na uchumi wa taifa. Mungu wetu na Baba yetu, katika jina la Yesu, hatuchoki kuja mbele zako. Tunakushukuru kwa sababu ya neema yako, tunakushukuru kwa sababu ya uaminifu wako na ukuu na nguvu zako, e Bwana, katika jina la Yesu na katika damu ya Yesu Kristo. Ninajiachilia kwako e Mungu mtakatifu, ninajinyenyekeza kwako tena Baba wa mbinguni, katika jina la Yesu, nikileta uchumi wa Watanzania wote e Bwana, katika damu ya Yesu Kristo. Asubuhi ya leo ninaleta e Bwana uchumi wa watoto wako karaba sandorobo saika, katika jina la Yesu na katika damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mungu wetu na Baba yetu, katika jina la Yesu ninaomba ukapate kugusa uchumi wa nchi hii ya Tanzania, gusa uchumi wa Mtanzania mmoja mmoja katika jina la Yesu na katika damu ya Yesu Kristo. Roho Mtakatifu, ninaomba nguvu zako zikapate kugusa katika jina la Yesu. Gusa kwenye biashara wanazozifanya, gusa kwenye shughuli wanazozifanya, maana neno lako linasema e Bwana, utabariki kazi ya mikono na ukasema malango yatakuwa wazi daima. Wafungulie malango ya kifursa katika jina la Yesu kwa kila Mtanzania e Bwana, na yule msikilizaji anayetusikiliza mahali mahali, tunaomba ukamfungulie mlango wa fursa katika jina la Yesu. Milango yote ya fursa ilikuwa imefungwa, tunaifungua katika ulimwengu wa roho kwa damu ya Yesu na katika jina la Yesu Kristo. Tunafungua hiyo milango ya fursa kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu na katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu. Milango ya fursa funguka kwa jina la Yesu Kristo, funguka kwa damu ya Yesu na katika jina la Yesu. Milango ya ajira funguka katika jina la Yesu Kristo. Milango ya wateja funguka kwa damu ya Yesu Kristo. Karabasandarabakorobosia rika sandarabakorobokosira. Milango ya kuwekeza funguka kwa maisha ya watoto wa Kitanzania katika jina la Yesu. Wape neema ya kuwekeza kwenye maeneo mbalimbali e Bwana, katika jina la Yesu, ili waweze kujipatia kipato, ili waweze kukuza uchumi wa maeneo na waweze kukuza pia uchumi wa taifa. Tunaomba roho ya uwekezaji kwa vijana wa Kitanzania, tunaomba roho ya uwekezaji kwa kina baba na kina mama wa Kitanzania katika Jina la Yesu. Na wale wote wanaotufuatilia mahali mahali, Mungu wetu na Baba yetu, katika jina la Yesu tunaomba ukafungue milango yako e Bwana ya kifursa, na ukaweke pia roho ya uwekezaji katika jina la Yesu. Wakawekeze kwenye mambo mbalimbali, wakawekeze kwenye kilimo, wakawekeze kwenye ufugaji, wakawekeze e Bwana kwenye miundombinu mbalimbali, na e Bwana na kwenye teknolojia mbalimbali, karabasanto babadia nderebosia, ili e Bwana taifa letu liweze kufanikiwa na uchumi wetu uweze kukua katika jina la Yesu Kristo, katika damu ya Yesu. Raka santo babadia rikra sando rabosika moroko parakasanda rabosia rapikiria sanda rabosika makarabo santa babadia rikra sanda rabokorobosia masakata yanda rabosika panda rabo santa baba babahanda rapasota bashenta babadia, katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu. Mungu ninaomba katika jina la Yesu, usiache kugusa uchumi wa nchi yetu, gusa uchumi wa kila Mtanzania, gusa uchumi wa kila anayetusikiliza kwa damu ya Yesu na katika jina la Yesu. Wale wanaopita kwenye hali mbaya ya kiuchumi, Mungu ingilia kati na kuwasaidia, fanya njia pasipokuwa na njia kwenye maisha yao e Bwana, katika jina la Yesu Kristo, katika damu ya Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika damu ya Yesu Kristo. Pita na nguvu zako, gusa e Bwana uchumi wa kila Mtanzania kwa jina la Yesu Kristo. Wale wanaojishughulisha e Bwana na shughuli za kiujasiriamali, Mungu ninaomba nguvu zako zikapite kwenye eneo la ujasiriamali. Wale wanaofanya kazi kwenye maofisi, neema yako Mungu ikaje juu yao katika jina la Yesu Kristo. Wale ambao wanafanya kazi zao binafsi, Mungu pia ninakusihi katika jina la Yesu. E Mungu ninaomba katika damu ya Yesu na katika jina la Yesu, ingilia kati na uwasaidie, fungua milango ya kiuchumi, na zile nguvu za giza zilizofunga baadhi ya watu wasifanikiwe kiuchumi, ninazivunja kwa jina la Yesu. Ninavunja hizo nguvu za zilizoshikilia maroho ya laana, balaa, mikosi, kisirani zilizoshika watu wasiweze kufanikiwa kiuchumi, ninavunja na kusambaratisha kwa jina la Yesu na katika damu ya Yesu Kristo. Raka santo babadia nderebosia rikarabasanda rabakorobo santa makatada zoko bayande rebosaika rekriza babahanda rabosia, katika jina la Yesu Kristo na katika damu ya Yesu. Mungu wetu tunaomba e Bwana, kafufue kazi yako katikati ya miaka, fufua tena uchumi wa Tanzania, fufua tena uchumi wa kila mtu binafsi katika jina la Yesu Kristo, katika damu ya Yesu Kristo, katika jina la Yesu na katika damu ya Yesu Kristo. Nataka tukaombe kwa ajili ya agenda ya nne, kuliombea kanisa. Karabashanto mama mama handa rabosia. Mungu wetu na Baba yetu, hatuchoki kuja mbele zako katika jina la Yesu. Baba yangu mpenzi mtakatifu wa mbinguni, ninaleta taifa lako la Tanzania, ninaleta pia na kanisa la Tanzania kwenye madhabahu yako katika jina la Yesu na katika damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Ninaomba Mungu wetu na Baba yetu katika jina la Yesu, waachilia umoja wa roho na umoja wa imani katika jina la Yesu na katika damu ya Yesu Kristo. Tunaliombea kanisa lako e Bwana, endelea kulitetea kanisa lako, endelea kulipigania kanisa lako. Tunaomba ukalete umoja wa kiroho na umoja wa imani e Bwana katika jina la Yesu, ili ufalme wako uendelee kujengwa, ili ufalme wako uje Tanzania. Tunahitaji umoja wa roho na umoja wa imani katika jina la Yesu na katika damu ya Yesu Kristo. Kanda rabosikiria shanda rabokorobokosira rika santo babadiandelebosaika makatada zoko babayanda rabosia raka santo babakanda rabokorobosika rikikiria sanda rabakorobosia rapa korobosanta babakanda rabosia rakasinda rabakokorobokosira rikiria sanda rabakorobosaika rapikiria santa babakanda rabosia karabasanda rabakorobosika rika santo babadiandelebosia mara kasonda rabakorobokosira katika jina la Yesu Kristo. Na Mungu tunaomba e Bwana kwa ajili ya ndoa. Tunaomba e Bwana ukaguse ndoa za Kitanzania katika jina la Yesu Kristo. Imarisha zile ambazo e Bwana ziko katika hali njema na zile zilizoko katika hali mbaya. Roho wa Mungu ninaomba ukaingilie kati na kuwasaidia, na kila mashambulizi yanayotumwa kuvuruga ndoa, mapepo kutoka kuzimu, mipango ya kuzimu iliyopangwa na ili kuvuruga ndoa za maisha ya Watanzania, nazivunja, na wale wanaotusikiliza mahali mahali, ninavuruga na kuangusha hizo nguvu katika jina la Yesu. Mapepo ya mafarakano, roho za uharibifu katika jina la Yesu zinazoshikilia ndoa, maroho ya divorce ninayasambaratisha, ninayapindua na kuyaangusha. Ninapiga hiyo madhabahu ya roho za talaka na isambaratisha katika jina la Yesu. Roho za talaka, roho za kutokudumu kwenye ndoa, roho za kutokufurahia maisha ya kindoa, navunja na kusambaratisha hayo maroho yote, maroho kutoka kuzimu ambaye yanakuja kushika na kuharibu ndoa, maroho ya kimichepuko na yapiga na kuyaangusha haraka. Karabasanda rabakorobo santa babadia mosa ya kapapaparakasenda rabasia Katika jina la Yesu Kristo. Mungu, ninaomba katika jina la Yesu, hata wale vijana wanaotaka kuingia kwenye mahusiano ya kindoa, Roho Mtakatifu ninaomba ukaingilie kati na kuwasaidia, wape neema ya kusimama tena, e Bwana, waongoze na kuwapa watu sahihi kwenye maisha yao katika jina la Yesu, ili wakayafurahia maisha ya ndoa na yale mahusiano waliyoko nayo ambayo sio sahihi, ambayo hayatoki kwako, yavunje, yasambaratishe kwa jina la Yesu, wakutanishe na watu sahihi kwenye maisha yao katika jina la Yesu na katika damu ya Yesu Kristo. Nguvu zako na upako wako e Bwana uendelee kushuka na kuwahudumia katika jina la Yesu na katika damu ya Yesu Kristo. Ramando siki baba baba handa rabosia raprokosanta babadia nderebosia risa takashinta babadia marakosando robosaika rabraza babadia nderebosia rika rabasando robosika katadazo baba handa rabosia karia masanto babadia nderebosia katika jina la Yesu Kristo, katika damu ya Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika damu ya Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Nguvu za Mungu zikawaguse e Bwana, wanandoa wote na wale wanaoingia kwenye ndoa, neema yako iwasaidie e Bwana, katika jina la Yesu. Ninakuja mbele zako Baba Mtakatifu, ninaendelea kuombea afya za maisha ya watoto wa Kitanzania pamoja na wagonjwa wote ambao e Bwana wanaosumbua, watu wale wote wanaosumbuliwa na magonjwa mbalimbali, tunaomba uponyaji wako juu yao, tunaomba afya na uponyaji e Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Wale walio na afya Bwana, tunaomba waendelee kuimarisha afya zao katika jina la Yesu Kristo, ili waweze kukutumikia wewe na kufanya shughuli zao za kila siku katika damu ya Yesu na katika jina la Yesu. Karabasanda rabakorobokosira rikima sando robosaika morokosaika baba baba handa rabosia. Ninaomba kwa ajili ya wale e Bwana wagonjwa wanaonifuatilia na kutusikiliza mahali mahali, katika jina la Yesu na katika damu ya Yesu Kristo, ninapeleka nguvu zako na upako wako e Bwana, ushuke na kugusa maisha ya kila mmoja aliye mgonjwa katika jina la Yesu. Wenye matatizo ya kiafya e Bwana, ninawaleta kwako. Ninaomba nguvu za Mungu zikapate kushuka. Wale wanaopata matatizo ya maumivu ya kichwa, wale waliopata matatizo ya kichwa, Mungu shughulika na kichwa chao. Waliopata matatizo ya mikono, Mungu shughulika na mikono yao. Waliopata matatizo ya shingo, Mungu shughulika na shingo zao. Nguvu za Mungu za uponyaji zikapite kwenye shingo. Nguvu za Mungu za uponyaji zikapite kwenye kifua katika jina la Yesu. Matatizo ya kifua, shida yote ya kifua ninaikemea kwa mamlaka ya jina la Yesu. Mapepo yaliyekaa mfumo wa magonjwa katika shanto baba handa rabosia, yaliyokamata kichwa, yaliyokamata mikono na kifua, ninakemea kwa jina la Yesu. Toka kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti ale hai. Rakaso mahanda rabosika karia santa babadia nderebosia rikisa tabayanderebosaika moroko saika baba baba handa rabosia, katika jina la Yesu na katika damu ya Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Ninaomba e Bwana wale wanaosumbuliwa na tumbo katika jina la Yesu, kila changamoto ya tumbo, ninaomba nguvu za Mungu zikapite kwenye hiyo tumbo katika jina la Yesu. Pita kwenye utumbo mkubwa na utumbo mdogo katika jina la Yesu. Wenye matatizo ya tumbo la uzazi, nguvu za Mungu zikapite hapo, hiyo roho ya utasa ikavunjike na kusambaratika katika damu ya Yesu na katika jina la Yesu. Wale wenye matatizo ya vidonda vya tumbo, tunaomba uponyaji wao. Karabasanda rabakorobosia. Wenye matatizo ya figo, nguvu za Mungu zikapite kwenye hizo figo. Wenye matatizo ya ini, tunaomba nguvu za Mungu zikapite kwenye ini katika jina la Yesu na katika damu ya Yesu Kristo. Wenye matatizo ya bawasiri na hemorrhoid, matatizo ya bawasiri na nguvu za Mungu zikapite. Matatizo e Bwana ya henia, nguvu za Mungu zikapate kupita katika jina la Yesu na katika damu ya Yesu. Rakaso mahanda rabosika mereke saika baba baba handa rabosia. Wenye matatizo ya bawasiri e Bwana, nguvu zako za uponyaji zikapite na hiyo bawasiri kaondoke na kuachilia katika jina la Yesu na katika damu ya Yesu Kristo. Wenye matatizo ya tezi dume, nguvu zako Bwana ziwahudumie. Wenye matatizo ya mifupa katika jina la Yesu, mifupa ya uti wa mgongo, mifupa ya magoti na mikono, katika jina la Yesu, nguvu zako e Bwana zipate kupita na kuwahudumia wote katika jina la Yesu. Natangaza uponyaji na kila roho za maumivu zilizoko ndani yenu na zikemea katika jina la Yesu Kristo. Achia maisha ya hawa watoto kwa damu ya Yesu, watoto wa Mungu, katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Asante Roho Mtakatifu kwa sababu utawahudumia kwa viwango vingine katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu Kristo. Roho Mtakatifu, ninakusihi nguvu zako zikapate kupita, maana umesema kwenye neno lako, kwa kupigwa kwako e Bwana sisi tumepona, kwa kupigwa kwako e Bwana sisi tumefunguliwa, kwa kupigwa kwako e Bwana sisi tumewekwa huru, katika jina la Yesu Kristo, katika damu ya Yesu Kristo. Rapa korobo santa babadia rika sanda raba korobo kosira risiri ya shanda rabo saika rapa kokorobo sikiri ya sanda rabo sia, katika jina la Yesu Kristo. Magonjwa yote yaliyokuwa yanasumbua Maisha ya watoto wako na yakemea sasa katika jina la Yesu. Magonjwa ya kansa toka kwa jina la Yesu Kristo. Roho ya kansa na kung'oa ndani ya huyo baba, na kung'oa ndani ya huyo mama, na kung'oa ndani ya huyo binti na huyo kijana katika jina la Yesu na katika damu ya Yesu. Kansa ya damu ng'ooka, kansa yote ya ziwa ng'ooka, kansa kwa damu ya Yesu kwenye shingo ya kizazi ng'ooka kwa damu ya Yesu na katika jina la Yesu. Reka santo babadiande rebosia rika sata bayazozo mahanda kisorikareza katika jina la Yesu na katika damu ya Yesu Kristo. Nguvu zako na upako wako sio kawaida, e Bwana, katika jina la Yesu na katika damu ya Yesu Kristo. Raka santa babadia rikra sanda rabosaika marakos kabababahanda marakos kabababahazo yesarabashanto babadia rekra sonda rabakibarabazea rapa kokorosiki kiriasira rapa kokokorobosanda rabasia rapa kokokorosiki kiriashanda katika jina la Yesu Kristo. Wenye matatizo ya sukari, nguvu za Mungu zikapate kupita na kugusa hilo tatizo la sukari na kuondoka katika damu ya Yesu na katika jina la Yesu. Na nguvu za giza zilizokaa mfumo wa sukari kwenye mwili wako, nguvu za giza zilizovaa mfumo wa mapepo yakavaa magonjwa yakakaa ndani ya mwili wako, na kemea kila roho kwa damu ya Yesu. Toka, achia kwa damu ya Yesu Kristo. Achia huyo mama kwa mamlaka ya jina la Yesu. Achia huyo kijana kwa damu ya Yesu na katika jina la Yesu. Maroho ya magonjwa kutoka kuzimu na vunja na kubomoa, na vunja na kuharibu, na vunja na kusambaratisha, na vunja na kuyeyusha kwa damu ya Yesu na katika jina la Yesu. Raka santo babadia rikrisa rabahando mirika parakasora mahanda rabroza babadia nderebosia raka santo babakanda rabosia rikiria sanda rabakorobokosira rapikiria shanto babadia nderebosia raka santo babakanda rabosia rikiria sanda rabakorobokosira katika jina la Yesu Kristo, katika damu ya Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika damu ya Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Nguvu zako e Mungu Roho Mtakatifu, tunakusina kukuomba hizo nguvu zikapite zikaguse maisha ya kila mmoja e Bwana, katika jina la Yesu na katika damu ya Yesu. Risa takayande rebosaika mara kasanda la bakorobosia, hata yale magonjwa ambayo hatukuyataja katika jina la Yesu Kristo, yale magonjwa ambaye hatukuyagusa kwa damu ya Yesu na katika jina la Yesu. Ninaomba e Bwana, pita juu hayo magonjwa, yaguse kabisa na kuyaondoa ndani yao. Ninayakemea na kila udhaifu, kila mmoja aliye na udhaifu mbalimbali, ninaomba e Bwana, kutana na huo udhaifu, magonjwa yote na madhaifu mbalimbali yanayowasumbua na kuwatesa katika jina la Yesu na katika damu ya Yesu Kristo. Karabasanda rabakorobokosira rika santa babadiandelebosia. Ninaomba kwa ajili ya wagonjwa walioko kwenye mahospitali mbalimbali mahali mahali, katika jina la Yesu na katika damu ya Yesu Kristo, nguvu zako zikapate kupita, upako wako e Bwana ukapate kupita katika jina la Yesu na katika damu ya Yesu Kristo. Rika sanda la bakorobokosira marakakakaka senta baba yandelebosia rapikiria sanda robosia katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu, katika jina la Yesu. Pita e Bwana kwenye hospitali zote zilizoko kwenye mkoa huu na nchi nzima ya Tanzania, nguvu zako zikapate kupita, wagonjwa wote wanaosumbuliwa na magonjwa mbalimbali, Baba ninaomba uponyaji juu yao katika jina la Yesu Kristo, katika damu ya Yesu Kristo. Karabasanda rabosia rikisa tabayandelebosaika katika jina la Yesu na katika damu ya Yesu Kristo. Mungu wetu na Baba yetu, tunakuinua, tunakutukuza na tunasema wewe ni mwaminifu kwa viwango vya kuaminiwa, katika jina la Yesu na katika damu ya Yesu Kristo.